Pia akapate kubariki hata wakati huu ambapo wako pamoja, kuwapatia baraka kwenye safari nzuri kubwa ambayo inakuja kwenye maisha yao. DJ, naomba mlete mtumishi wa Mungu.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwanza tunamshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa nafasi ambayo Nandy pamoja na mtarajiwa bwana harusi wamefikia. Siku kama ya leo, naomba tusikilizane. Siku kama ya leo kibibilia ni ya muhimu sana. Tunamsoma mtu anaitwa Rebeka na Isaka wakati anaenda kumuoa Rebeka. Biblia inasema ndugu zake Rebeka wakafanya sherehe ya kumwaga na wakamwambia, tunakuaga uende uwe mama wa maelfu na maelfu, na uzao wako ukamiliki maadui zao. Tunamtakia Nandy na Billnass wanapokwenda kuoana wakawe ndoa yenye watoto wa baraka watakaokuwa vizazi vya baraka katika dunia hii,
Amen.
na uzao wao pamoja nao watamiliki malango ya adui zao. Kwa lugha nyingine, maadui hawatakuwa juu yao, watakuwa chini ya miguu yao. Kwa jina, tunapoishi duniani tuna watu wa aina nyingi, lakini Mungu anapokupa nafasi ya kuagwa namna hii, wazazi wanakuachia baraka na watumishi wa Mungu tunaachia baraka.
Kwa Yesu.
Nimeongozana na watumishi wa Mungu wachungaji hapa ambao tuko nao hapa kuachilia baraka. Na baraka ina nguvu kuliko pesa. Baraka ina nguvu kuliko afya. Afya inakaa ndani ya baraka, na pesa inafuata baraka, na kipaji kinafuata baraka. Baraka ikawe juu yao. Kwa watumishi wa Mungu, kikubwa tunachokiachia ni baraka, na zile baraka zitatembea nao maisha yao yote katika jina. Kwa hiyo tunapoenda kuomba, tumtakie Nandy na Billnass kwenda kuwa watu wa baraka, wakazae watoto wa kiume na wa kike katika maisha yao, watakaokuwa baraka katika dunia hii. Wangapi wanawatakia baraka? Basi nyosha mikono kabla sijaomba, waelekezee watu wa Mungu hawa. Sema, muwe watu wa baraka.
Muwe watu wa baraka.
Tunawatakia baraka, tunawatamkia baraka.
Tunawatakia baraka, Tunawatamkia baraka.
Kawe na watoto wa kike na wa kiume
Mkae watoto na wa kike na wa kiume waliobarikiwa, na mkawe wakuu duniani,
waliobarikiwa, na mkawe wakuu duniani, mkawe wakuu kwenye kila eneo, kwa jina la Yesu Kristo.
mkawe wakuu kwenye kila eneo, Kwa jina la Yesu Kristo.
Basi wakati huu tunaenda kutangaza baraka, na watumishi wa Mungu watasimama hapa tuwatangazie baraka Nandy pamoja na mumewe mtarajiwa. Tunaamini hatua hii ni hatua kubwa sana na hatua ya baraka. Nisingependa watumishi wa Mungu waondoke bila kunyosha mikono juu yao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini tunaponyosha mikono, na wewe kokote uliko uelekeza mkono wako tuwabariki. Karibu watumishi hapa. Basi nitashika mikono yao. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya Nandy na mumewe mtarajiwa Billnass. Asante kwa sababu familia zimekusanyika kushuhudia, watumishi wamekusanyika kushuhudia, na marafiki wamekusanyika kushuhudia, na mashabiki wengi ndani na nje ya nchi wanashuhudia tendo hili. Basi kila jicho linalotazama likatamke baraka juu yao, likawe baraka juu yao, na jicho lisilo baraka tunalifuta, bali kila jicho likawe baraka. Maneno yasiyo baraka tunayafuta, bali kila neno lililotamkwa ndani na nje ya ukumbi huu likawe baraka kwao, litakalowabeba katika maisha yao, ya ndoa yao na watoto wao wa kike na wa kiume. Na iwe baraka mnapotoka na kuingia, na iwe baraka mnapokwenda kufunga ndoa yenu, na iwe baraka na furaha maisha yenu yote. Tunaachilia baraka kama watumishi wa Mungu katika jina la Yesu. Asante Mungu kwa ajili ya watoto wako hawa.
Walioamua kuipa heshima familia, kuwapa heshima, kuipa heshima, kuwapa heshima marafiki zao na hata nyumba yako Mungu, kwa ajili ya kufunga ndoa na kutaka baraka kwako. Katika jina la Yesu Kristo, wanapokwenda kuifunga ndoa hii, popote inapokwenda kutamkiwa baraka, baraka zikasimame katika maisha yao. In Jesus name. Amen.
Amen.
Ona kama maono, kumbe ndivyo ulivyo. Naitwa Rose Muhando, naangalia Msasa Online TV.